Katikati kabisa ya mwezi wa 11, Novemba 15 ya leo, Jumatatu tulivu yenye joto kwa hapa jijini Dar es Salaam. Sijui kwako ikoje? Ninyi mniambie bana, maana nimeona mlikuwa mmekwenda Mtwara. Mtwara hali ya hewa ikoje?
Mtwara bwana, hakuna joto kubwa kali sana kama Dar ilivyo sasa hivi.
Okay.
Ingawa ndivyo kuna kijua jua chakati nini. Sijui kama mara zote na kwa hivyo, lakini kwa tulichokiona Jumapili hii ni jua fulani hivi ambalo sio la kuchoma kama la hapa Dar. Dar joto limekuwa kali sana kiukweli.
Hatari. Wewe Esko?
Da ni hatari. Da jua limekuwa ni kali kiasi cha kwamba hata kama ukiwa umekaa labda nyumbani kwako kwa nje pale unalisikia kabisa linakuja. Umeona? Lakini mazingira yamekuwa mengine at least kidogo jua lipo, lakini sio lile kwamba ai da tumezidi kidogo.
Limezidi.
Yeah.
So popote ulipo, sijui hali ikoje. Unaweza ukashare na sisi vile vile. Ule msemo anaosemaga Creez, anajua kuongea vizuri zaidi. Hebu waambie wewe unawaambiaje?
Alright, point ya msingi ni ile ile kwamba utuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Kwanza amegusia pale hali ya sehemu uliopo. Unajua sasa hivi kidogo kuna wengine wanasema kuna joto. Kuna mtu ananiambia yuko Australia sasa hivi jua kali mpaka kuna inasababisha moto, yani msituni unakuta kwenye sehemu ya miti majani yanaungua, wanyama pia, yeah, bushfires, yes, na vitu kama hivyo.
Bushfire, hatari.
So share kwenye sehemu ya comments tuambie hapo, lakini pia utuambie unatazama recap hii ukiwa wapi. Nadhani itakuwa ni sehemu moja nzuri sana ambayo umeitumia ku show love kwetu sisi hapa, au sio?
Yeah, sasa usiku wa kuamkia leo Jumatatu, Jumapili kule Budapest, Hungary. Tulisafirishwa kule bwana kwa mara ya kwanza. Nadhani utazamwaji wa tuzo za MTV EMA Europe Music Awards kwa Tanzania ulikuwa mkubwa zaidi kwa sababu ya kilichokuwa kinangojewa sana, performance ya Rayvanny pamoja na Maluma ambao wameperform ngoma yao Mama Tetema. Kama hujaitazama hiyo performance ilivyokuwa, iko kila sehemu kwenye page yao MTV EMA wamepost pia. Kwa hiyo unajua at least kile ambacho Vanny Boy amekifanya. Kwa hiyo nimeona hapa by the way ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imempongeza. Imesema tunampongeza msanii Rayvanny kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutumbuiza katika tuzo za MTV EMA za mwaka 2021 zilizofanyika Novemba 14 mwaka 2021 mjini Budapest, Hungary. Hashtag Jamhuri ya Wapambanaji, hashtag kazi inaendelea. Na yeye vile vile hapa Rayvanny akasema it feels so good when your government support your craft. Thanks a lot Ministry of Culture, Arts and Sports. Asante sana serikali yangu ya Tanzania. Hii ni heshima kwangu na sanaa kiujumla pale mnapotambua kile tunafanya watoto wenu. Asante sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. So it's a big deal. By the way, naitwa Skywalker Escodon and Chris Favors. Tumesahau mpaka kufanya introduction. Kuna wengine bila shaka leo ndio mara ya kwanza wanaziona hizi sura.
That's right.
Yeah.
Lakini kwa mwana SNS wanafahamu kinachoendelea, au sio? So pongezi kwanza hizi kutoka kwa wizara. Unaona imekuwa ilikuwa ni muhimu kwa serikali kusema chochote na imefanya mapema kabisa.
Yeah. Yeah, ni kweli. Na kama kuanzia asubuhi ukipitia peji nyingi za wasanii mbalimbali walikuwa wakimpongeza Rayvanny kwa ambacho amekifanya. Ni historia imeandikwa, hakuna msanii ambaye amewahi kuperform katika hizi tuzo. Yeye ni mara ya kwanza ametuwakilisha. Kwa hiyo pia kama serikali ambayo inasimamia sanaa na malengo ya serikali ni kukuza sanaa ya wasanii. Kwa hiyo lazima inapotokea msanii wa nyumbani kafanya makubwa nje, lazima kama serikali impongeze, na ile inakuwa na inampa nguvu msanii husika, lakini pia kwa wasanii wengine kuona kabisa serikali ina support wasanii. Kwa hiyo ni hongera kubwa sana kwake.
Yeah. Okay, kwa hiyo story kubwa ni hiyo performance ambayo Rayvanny amefanya na mwimbaji wa Colombia anaitwa Maluma. Rayvanny ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kuwahi kutumbuiza katika tuzo za MTV EMA. Hizi ni tuzo za Ulaya. Kwa mara nyingi sana zinahusisha wasanii wanaofanya vizuri barani Ulaya na Marekani kwa wingi. Ndio maana nominations nyingi unaziona za MTV EMA. Unaona kina Doja Cat, sijui Nicki Minaj ameshinda, Saweetie ambaye alikuwa host wa show hiyo, kina Ed Sheeran hawa na wengine ma rock manini. Kwa hiyo katika stage hii ya MTV EMA mara nyingi sana huwezi kuona msanii wa Afrika amepanda kuperform.
Zaidi tu ya kile kipengele ambacho tunatajwa cha African Music, cha Best African Act ambacho ameshinda Wizkid na Diamond alikuwa ametajwa. Kwa hiyo kwa Rayvanny jana kuperform ni big deal, na thanks to Maluma ambaye yeye ni msanii ambaye amefanikiwa sana, na of course jana vile vile ameshinda tuzo ya Best Latin, kwa sababu imagine amewashinda kina J Balvin na kina Shakira, he's big. Na kuona kwamba Rayvanny kapata chance ya kushirikishwa na Maluma katika wimbo wake mwenyewe, by the way, yani ni double impact. Ni kitu kikubwa sana. So bila shaka wote mliona, nataka kujua kama mliangalia live show.
Mimi binafsi nimeona baadhi ya vipande.
Mwangalia vipande tu.
Yeah, vipande tu, yes.
Okay. So mimi niliangalia ni kwa MTV, DSTV ilikuwa inaonyesha. So ilikuwa na hype, ukumbi kama bahari hivi, sio bahari, kama swimming pool, kuna sehemu na vibe ilikuwa kama lote, na host alikuwa ni Saweetie Marekani ambaye alikuwa ni girlfriend wake Quavo. Kwa hiyo watu walio perform ni pamoja na kina Ed Sheeran. Ed Sheeran ame perform tu, alikuwa na bendi yake pale na yeye mwenyewe ana gitaa na alipiga pale, na wengine wengi walikuwa na perform hivyo, lakini performance ya Rayvanny na Maluma ilikuwa ina utofauti kidogo, kwa maana kwamba walishirikisha dancers wengi na it was so energetic, na ndio maana hata ukiangalia pia MTV walikuwa na hype sana hii show, hii performance ya Rayvanny na Maluma, kwa sababu ilikuwa ni kama ndo headline performance fulani, kwa maana ya ile energy ambayo walikuwa wameiandaa. Na nimeona pale, nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona jinsi ambavyo energy ilivyokuwa na namna ambavyo hawa jamaa wametokea kuwa na chemistry kwa muda mfupi sana, au sio?
Yeah, kabisa.
Nataka nianze na Chris Favors. Kwanza wewe, ni kitu gani ambacho baada ya kuiona performance kimekujia kichwani?
Kimenijia vitu vingi vimekuja kwenye kichwa, lakini kikubwa ni kwamba unajua, unaweza ukadhani kwamba ni ndoto ambayo wengi tulikuwa tunaiota kuona inatimia, na ilifika muda kama tulikufa matumaini ya kuona labda inaweza katimia hivi karibuni ama nini, kutokana labda na namna ambavyo muziki wetu ulivyo kwa sasa, lakini pia namna wasanii wetu wanavyojitanua kimataifa. Ilikuwa sio rahisi, kwa sababu unajua kwa hali ya kawaida ukiambiwa hakuna msanii wa Afrika amewahi kutumbuiza kwenye hizi tuzo, so ukiulizwa leo unadhani nani labda anaweza kuwa wa kwanza kutumbuiza kwenye hizi tuzo, huwezi ukajifikiria kama Mtanzania. Kwa hali ilivyo kwa sasa hivi hapa Afrika, kuna wasanii wakubwa wengi kama Nigeria, kina Burna Boy, kina Wizkid na nani wameshashinda matuzo makubwa na vitu kama hivyo. Unaweza ukadhani labda wanaweza wakapewa kipaumbele, ama labda wanaweza wakapata fursa yoyote ile itakayowafanya wao ndo waanze, sisi tufuate. Lakini baada ya kuona Rayvanny kutoka Tanzania anapata fursa kupanda na kutumbuiza kwenye tuzo kubwa za MTV mbele ya watu na wadau wa muziki duniani, wasanii wakubwa na nini, ilinijia picha ya kwamba mapinduzi yanaweza katokea wakati wowote ule bila kujali tupo katika hali gani. Ni namna tu ya kuweza kuona opportunity na kuzitumia. Rayvanny aliona hiyo fursa. Nakumbuka hata kipindi kile wameposti kwamba watakuwa na jambo lao na Maluma. Tuliongea hapa tukasema kwamba itakuwa na impact kubwa, kwa sababu kwanza ukubwa wa Maluma mwenyewe, kazi zake ambazo amezifanya, lakini pia heshima aliyotengeneza kwenye industry ya muziki, na yeye yupo duniani, yani yupo tayari kwenye dunia ya muziki. So Rayvanny kukaa na watu kama hawa karibu nao ilikuwa inafungua mashavu mengine makubwa sana. So jana nadhani kwamba Rayvanny ameiambia kitu dunia kwamba Tanzania pia tupo, tuna muziki wetu, tuna Bongo Flava. Kiswahili kimesikika jana kwa mara ya kwanza, na watu wamemtazama msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi jana imeniaminisha kwamba kumbe inawezekana mambo yakatokea wakati wowote ule bila kujalisha kuna watu ambao wanaiview Afrika kwenye upande wa muziki katika namna nyingine, kwa sababu leo hii ukikutana na mtu ambaye sio Mwafrika ukamwambia kutajie labda nchi gani Afrika I mean nchi ina run muziki wa Afrika, haraka haraka atakutajia Nigeria, labda akija kufikiria nafasi ya pili labda South Africa, ndo maybe wa Tanzania, unanipata vizuri. Lakini Rayvanny ameweza ku change hiyo kitu na imeonekana. Naweza kusema Maluma angeamua pengine kusema atumbuize wimbo mwingine wowote ule, lakini why ameamua kutumbuiza ngoma hii Mama Tetema na nini, ambayo tayari ilikuwa inampa fursa moja kwa moja Rayvanny Ya kwenda ku share naye stage. Lakini kama haitoshi pia, naamini kama wimbo huu utaingia kwenye tuzo zote zile, is either kuwa nominated hata huko kwenye matuzo yote makubwa, Rayvanny tayari naye yupo katika huo mfereji. Kwa hiyo anasema kwamba unaweza usifunge goli kwa mguu ukafunga kwa mkono pia. Rayvanny hajakwenda kama yeye kwa kusema anapewa nafasi kama Rayvanny, lakini amepitia mgongo wa MALUMA, ambapo tayari next time unafikiri waandaaji wa tuzo kama za MTV hawatamzingatia mtu kama Rayvanny akija kufanya mambo makubwa? Tayari ameshajifungulia maisha ya muziki wake, career yake pia kuifanya endelee kushine na muziki wa Tanzania kiujumla.
Yeah. Mimi na baada ya kuliona hili, nimeliona kwanza likimsogeza Rayvanny kwa sehemu kubwa sana. Unajua wadau wengi mbalimbali kwa siku za nyuma walikuwa wanatamani kuona wasanii wa hapa nyumbani wakifanya show kwenye matamasha makubwa duniani kama hayo, kwenye majukwaa ambayo kuna wasanii wakubwa, lakini pia watu ambao wanahudhuria katika hizo show ni watu wakubwa. Kwa hiyo kwa Rayvanny kwanza, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa wasanii wetu wa hapa nyumbani wamekuwa wakifanya show za ndani sana kuimbia wa Tanzania, lakini pia za nje, labda atakwenda nje, lakini utakuta watu ambao anawafanyia show ni wa Tanzania au watu kutoka Kenya. Kwa hiyo kwanza Rayvanny kupanda katika jukwaa ambalo yuko na mastaa wakubwa, lakini pia watu ambao anawaimbia ni watu ambao wengi asilimia kubwa si wa Tanzania. Kwake kwanza kuna kitu kama msanii amejifunza, umeona namna ya kuperform na mtu kama MALUMA, maandalizi ya show za kimataifa, umeona hapo hakuna Mwajuma, hakuna Mbaruku, umeona hapo kuna watu kutoka nje tu. Kwa hiyo kuna picha ambayo msanii anakuwa anajifunza jinsi ya kuandaa show kubwa kama hizo, jinsi ya kuperform. Unajua huku naelewa show za Tanzania wasanii wakiperform, mikono juu, kulia, kushoto, umefanyaje, lakini msanii anapokwenda katika show kama hizi kubwa, umeona tuzo kama hizi, kuna namna anajifunza anavyoona wanaperform wasanii wengine, yeye pia kuwa na MALUMA kwenye stage moja, kuna kitu anajifunza. Rayvanny, angalia mcheke Rayvanny ambaye kafanya show nyingi za hapa nyumbani, umeona, na yule wa jana pale kuna tofauti mkubwa sana, umeona, kwenye maandalizi, jinsi show imeanza mpaka show imeisha. Kwa hiyo kwake kwanza, ukiacha kuitangaza Bongo Flava kidunia, kama msanii kuna issue kubwa amejifunza sana pale, na naona baada ya tukio hili Rayvanny kuna makubwa yatakuja kwake. Umeona kuna vitu vingi, yani hawezi tu kwamba aende perform afu arudi. Umeona kuna mengi anaweza akafaidika nayo. Kwanza vile vile connection kubwa za watu wengi. Umeona kwa nini MALUMA amemchukua yani huyu jamaa kutoka Tanzania, ana kitu gani special? Umeona why hapa ni naye katika jukwaa kuimba naye hii ngoma. Kwa hiyo naona kabisa ikimfaidisha Rayvanny kwa asilimia kubwa, kuna mengi amejifunza. Kwa binafsi nafurahi kuona na kidogo at least sasa hivi tunaona muziki wetu na wasanii wanazidi kusogea na kupiga hatua. Kwa hiyo kwa Bongo Flava huu ni ushindi.
Okay. Safi sana, me generalize vizuri sana. Kuna usemi unaosema kwamba success is when preparation meets opportunity. Yani pale fursa inapokutana na maandalizi. Kwa hiyo kwa Rayvanny alikuwa ashajiandaa. Kwa hiyo imekuja fursa ile, ndo mafanikio yanampeleka sasa kule, kwa sababu alikuwa anasubiria kitu kama hiki tu, yani he's good to go. Unaona, jana show ilikuwa inaruka live kwa nchi 180. MTV Viacom ni mtandao wenye ama ni media yenye coverage kubwa sana duniani, au sio? Na MTV EMA ni moja kati ya mashow makubwa kabisa, au sio? Inaanza ya Marekani yenyewe ambayo ni MTV VMAs, inakuja hii MTV EMA. Kwa hiyo ni stage kubwa sana, so kuna watu wengi sana. Just imagine tu ile sawiri kutamka Rayvanny from Tanzania, unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu wengi sasa hivi wanamfahamu, kuna msanii kutoka Tanzania, kutoka Afrika anaitwa Rayvanny, kwa sababu ilikuwa imefika stage kwamba kila mashavu makubwa kama haya tunaona wanaopewa ni wa Nigeria, kidogo labda wa South Africa.
Yeah.
Sisi huku tulikuwa hatuna kabisa. Thanks kwa MALUMA ambaye kwa kweli kama ulivyosema Creez, alikuwa anaweza kutumbuiza wimbo mwingine tu, au sio?
Yeah.
Lakini sijui tu amependea nini katika hii na kuamua kutumbuiza ngoma kumpa ambayo imempa Rayvanny opportunity kubwa sana. Kuna mtu mmoja ameniuliza kwenye nilivyoandika, nilivyompongeza MALUMA kwa kumpa chance Rayvanny, akasema kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Rayvanny asingeweza kupata shavu ama kupanda kwenye MTV EMA pasipokuwa na MALUMA? Of course.
Yes.
Na sio kitu kibaya kusema hivyo, kwa sababu MALUMA na Rayvanny kwanza wanavyochukuliana sasa hivi, just see jinsi ambavyo MALUMA anavyomheshimu Rayvanny.
Inawezekana, sio rahisi. Yeah.
Angalia tu anavyompost, anavyomwongelea na nini. Ndio maana mpaka Rayvanny amepost picha anasema anamuita brother for life, kwa sababu ameona yani ile chemistry na ile heshima ambayo anapewa kutoka kwa MALUMA. Kamfungulia kwamba bro, mimi nakupa shavu ile hapa, litumie, na jamaa kalitumia vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana MALUMA kwa fursa hii ambayo ameonyesha, lakini pia hakuonesha kinyongo. Just imagine, sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye angekuwa na roho ya kwa nini aseme aurudie wimbo ambao tayari ulishawahi kutoka na una maviews kama yote kule YouTube, alafu una remix zingine tena kama mbili, na bado akaupenda akaufanya.
Yeah. Nyingi sana. Yeah.
Sio kwamba hajui haya, kaupenda, kauita, kaongeza tu mama tetema, na hiyo mama ilikuwepo katika wimbo wa kwanza kwa sababu inatamkwa. Kaufanya kama wake na kauchagua, wameperform jana kwenye tuzo EMA. Kwa hiyo huyu jamaa na roho yake.
Yeah. Yeah.
Unaona, huyu jamaa na roho yake. Na kitu ambacho nimejifunza kwa Rayvanny ni kimoja. Rayvanny haendi kwenye options ambazo ziko obvious. Wasijua wasanii wengi wanawaza kuwashirikisha wasanii ambao tunawajua sana.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Lakini angalia option alipoanza tuna Nora Fatehi. Angalia kwenye album ya Sound from Africa kuna wasanii kutoka Morocco huko wapi wamewashirikisha ambao hata wawazii.
Yeah. Yeah.
Haya, kile kitendo cha MALUMA kuipenda ile video ngoma ya Tetema akawa anaicheza naimba pale pale, akatumia ile opportunity, aka strike deal, kitu kime. Haya, angalia sasa ambapo amefika sasa hivi. Na kipindi kile unakumbuka tuliongea pia, alisema kwamba kuna ngoma nyingine tena ambayo sasa hii pengine itakuwa ni ya Rayvanny kamshirikisha MALUMA.
Yeah.
Imagine na hiyo ikitoka, jamaa atakuwa katika position gani?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumshukuru MALUMA, hana noma jamaa, na ameonekana ku bond vizuri sana na Rayvanny. Kwa wengine ndio hivyo anasema kwamba na maandalizi vile vile amemkuta mtu ambaye inakuwa rahisi kusema okay, huyu jamaa tunaivana, na mwingine ingekuwa labda angekuwa na boring au nini, lakini Rayvanny kaitumia chance vizuri, na ndio maana unaona MALUMA ni kama vile anamfungulia michongo mingine na mingi zaidi, pengine chini kwa chini wanaifanya.
Yeah. Unajua kwa kitu ambacho umekiongea hapo kwamba Ray kuchagua njia yake mwenyewe, sijui naweza kusema yuko smart sana kwenye hiyo kuangalia ni watu gani ambao pengine wanaweza wakaongeza kitu kwenye muziki wake. Kiukweli kwa mtu sasa hivi ukimwamsha hapa, hata mashabiki unatamani labda msanii wako amshirikishe nani, atakutajia majina yale yale ambayo tunayafahamu siku zote, sijui kina Chris Brown, kina Justin Bieber, kina nani, ni wakubwa kweli. Au wengine sasa hivi wanaringa, wameshatengeneza maempire yao huko, utawaambia nini aje kukusaidia msanii kama wewe? Ni ngumu sana kiukweli. Lakini kwa namna ambavyo Rayvanny, angalia mfano mzuri Nora Fatehi umemsema hapa, namba zake ziko juu sana, unanipata? Kwa hiyo mtu kama yule, kwanza dunia aliyopo, ni rahisi kwa muziki wake kusambaa zaidi duniani. Unavyoamua kutumia tobo lake ni kama unajitengenezea kanjia kako kingine kakupita, na kukwepa huu ugumu ambao uko huko kwenye vizingiti na nini, kwa sababu huku nako tunafahamu sio kwepesi hivyo hivyo, ni pagumu sana, pazito sana. Leo hii kuwapata wasanii hao ambao tumewazoea ama wanatamkwa sana kwenye midomo ya watu, kufanya nao kazi sio jambo ambalo mtu unaweza kusema unaamka unafanya leo na likawezekana, wala sio. MALUMA ni mkubwa, lakini alikuwa havumi ama hana jina hilo kubwa hapa Tanzania kama walivyo wasanii wengine, lakini huwezi ukakataa kwamba MALUMA ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana duniani, au sio? So naweza kusema ni namna ambayo alisoma game yake anataka iwaje Rayvanny, na big shout out kwake, kwa sababu imekuwa inatoa matunda. Tunaona hiyo impact sasa hivi. Inawezekana ameinvest miaka mingi sana hapa katikati, kutafuta kuwasumbua watu hivi na hivi na nini, lakini sasa hivi unaona matunda mdogo mdogo yashaanza kuzaliwa. Kwa alipofikia, ni kama profile yake inazidi kushiba, inajaa, sababu sasa hivi tayari ameshaweka, imeongezeka kwenye orodha hiyo. Hata aje kutumbuiza msanii mwingine tena kwenye tuzo hizi, bado Rayvanny atabakia kuwa ndo msanii wa kwanza kutokea Afrika, au sio? Haitajalisha nani baadaye atakuja kutumbuiza huko ama nani atakuja kupewa platform, it doesn't matter umeenda kwa mgongo wa mtu ama umekwenda kwa nguvu zako mwenyewe, lakini msanii wa kwanza Afrika kutumbuiza kupitia tuzo hizi atabaki kuwa ni Rayvanny. So hata yeye mwenyewe sasa hivi namna ambavyo wasanii wengine nje ya Afrika wanavyomchukulia, anaona kabisa kuna ile respect ambayo itazidi kuongezeka, which ni kitu kizuri sana, na nadhani kama ata keep up your spirit, kuendelea kufanya ambavyo amekuwa akifanya, smart, huo Smart wake alionao na nini. Maybe tunaweza tukaja kuzungumza na akatusurprise hata miaka ijayo, usishangae kuona amekuja kupata tuzo zingine kubwa kabisa ambazo tulikuwa tunaona kibongobongo ni ngumu sana kuzipata, ama mashavu mengine ambayo kibongobongo yalikuwa ni shida sana kupatikana.
Wanakuambia mziki ni ubunifu. Unaweza kuwa na kipaji kikubwa sana, unaimba ni sana, lakini kama hauna ubunifu katika sanaa yako ni ngumu kusogea. Kwa hiyo Rayvanny nafikiri yeye alishaona njia yake ni ipi, kwamba ape collab wasanii fulani au ambao kwao huko wana ukubwa fulani, na anaamini aliamini siku moja itafika target kwamba lengo langu ni kufika hapa. Kwa hiyo naona kabisa ni kama vile Mungu alishaipanga kwamba wafanye collab itoke, alafu faster tuzo zifanyike, akaperform. Kwa hiyo imekuja kwenye wakati sahihi sana kwake.
Na ameutumia vizuri. Watu wamempongeza mbalimbali. Nimeona Nchakali amesema Chui Rayvanny katetemesha jukwaa la MTV Europe Music Awards 2021 usiku wa jana kuamkia leo na kuweka historia nyingine katika safari yake ya kimuziki yenye kumbukumbu nyingi za kihistoria. Mwingine ambaye amempongeza ni Mami Baby, mtangazaji wa Clouds FM, anasema mwili umesisimka, hiki ni Kiswahili na huyu ni Mtanzania kwenye tuzo kubwa za MTV EMA kubwa hii. Hongera Rayvanny, wa kwanza kupata tuzo BET na wa kwanza kuperform MTV EMA. Keep the fire burning. Alafu jina yako amesema ukishajua maana ya first African artist toka Tanzania lazima utasupport na hauwezi pata hasara. Rayvanny akaweka emoji ya bendera, let's go, bendera Tanzania. Mawasama amesema Chui, congratulations Rayvanny, this is next level. Shilole Vanny Boy Tanzania stand up. Juma Jux amesema ni moja ya hatua kubwa sana kwenye muziki wetu, hongera sana Rayvanny. Estukizi hii kubwa sana to the world. Estukizi shout out kwake kwa sababu ndio producer wa ngoma yenyewe. Sheta amesema si tulishakubaliana kuwa tuna support vya kwetu au basi kama ni hivyo Tanzania kwanza, Rayvanny amewakilisha nchi, let's go this way. So kabla ya hapo usiku, baada tu ya performance, Gigy Money alikuwa na mtazamo tofauti. Yeye alisema Tanzania nchi yangu naipenda sana, si kwamba hawajaona Rayvanny alichokifanya, ila hawataongea. Subiri Fahima aposti anampongeza, mnaanza kuweka na picha ya Paula juu. Ukorofi huo. Tuna support kazi za watu, MTV sio Kigamboni, na waomba muache kusupport maisha ya mahusiano, mfanye nchi ikue. Angalieni Nigeria wanatuacha kwa kuwa support watu wao. Mimi nikitafsiri huu ujumbe wa Gigy Money, nahisi kama unawalenga zaidi labda hizi page za udaku hizi ambazo huwa mara nyingi zinaua hata performance kama hiyo, wanaweza wakaja na angle tofauti kabisa.
Yeah.
Lakini kwa sababu tumeona tayari kuna baadhi ya wasanii wame imagine watangazaji wa Clouds ambao unafahamu ilivyokuwa kipindi kile na WCB, kina Mami wamempongeza.
Kabisa.
So naona kwamba sio kila mtu lazima aongee, lakini sioni kama kuna hiyo negative vibe sana kwa wadau kwenye industry.
Yeah.
Yeah.
Of course labda Gigy alichokichanganya hapo ni kwamba kwa post yake kama ulivyosema inaonekana ni mlengo wa mambo ya kidaku zaidi. Tufahamu kwamba hawa ni watu ambao wana timu zao, unaelewa. Mbali na kuwa unasema watu waje pamoja na nini, lakini umeshaona kuna vitu vingine hata sio kibaya, ila wanaweza wakatafutia tu engo mbaya wakizungumze. Kwa hiyo there's no way unaweza kuwabadilisha hao kwa sababu na wao ndio kama biashara yao, au sio?
Na kingine pia ukiangalia Watanzania wengi wanapenda nini? Unajua Watanzania wanapenda sana mambo hayo, labda mahusiano yamezungumzwa, Rayvanny, Paula, Kajala, asilimia kubwa ya Watanzania wanapenda hivyo. Lakini wachache ambao wanapenda burudani, umeona, ni wadau wa muziki, wanatamani kuona tukisupport wasanii, umeona, leo Rayvanny afanya makubwa haya, watu wote tusupport. Lakini ukiangalia mtaani kule wengi wanapenda nini? Kwa hiyo unakuta hawa hizi peji za udaku wanaangalia upepo uko wapi. Umeona kwamba Watanzania wanataka nini? Kwa hiyo wanawapa kile ambacho wanakitaka. Yeah.
Na moja ni katika situation kama hii ndio ambayo huwa inaikutanisha nchi pamoja na kusema kuweka tofauti zingine pembeni na kuanza kusapotiana hivi. Lakini hiyo sio lugha ambayo unaweza ukamwambia shabiki akakuelewa, sababu yeye tayari ana mtu wake anayempenda, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo si huwezi mlazimisha hivyo, na hawa jamaa ndio wanatengeneza muziki huu. Na kingine mwingine anaweza akahisi, kwa mfano labda ni celebrity, kumekuwepo na hiyo tafsiri kwamba nikionekana nimemsupport huyu hapa ama nimemposti, kuna watu wanaweza wakanifikiria kama niko upande huu au sio.
Watanichukia.
Lakini kadri inavyokwenda, na of course tushajua watu wengi kama sisi tunajua kabisa kwamba Shabiki ni shabiki tu, yani huwezi mbadilisha anavyofikiria. Kwa hiyo as long as unafanya kitu ambacho ni kwa maslahi ya taifa, kama hivi wizara unaona imempongeza Rayvanny, hii ni kitu ya kitaifa tayari, unakuwa huoni kama ni tatizo. Kwa hiyo shout out kwa wote ambao wamefanya hivyo, lakini ile vibe ambayo Gigy ameionyesha nadhani ilikuwa katika zile page fulani tunazozifahamu ambazo mara nyingi sana hawawezi wakasema kitu positive katika hii.
Yeah. Kabisa.
Lakini pia ameandika haraka sana.
Yeah, amewahi
Amewahi sana.
Mapema sana.
alitabiri, si tunajuana.
Ulikuwa ni kama utabiri, yeah. Alijua kwamba watu hawataposti.
Yeah.
Na kingine ambacho nimekipenda ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wame show love. Umeona post ulizosoma hapo na kama wamecover hiyo negative vibe ambayo ilishaanza kudhaniwa kwamba itakuwepo.
Na hizi ni baadhi tu. Yeah. Sure.
Na sasa hivi hata mtu mwingine ambaye alikuwa anataka kuibuka kuja kuponda kidogo lazima arudi nyuma.
Anaogopa fulani.
No, haiwezekani. Serikali yenyewe ina support wasanii, wadau wote wamekuja wanasema kitu kimoja, why mimi? Unaona? Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana. Tumekuwa tunahubiri umoja kila siku hapa. Ndio vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia kuivusha hii game kufika mbele, ingawa tusikatae kwamba tuna hiyo changamoto ya ili wimbi la mashabiki ambao nao wana maamuzi na mapenzi yao. Kwa hiyo sijui tutegemee ama tunatamani kuona mabadiliko huko mbeleni, lakini ni ngumu kwa sababu huwezi ukacontrol akili za hawa watu. Kila mtu ana mawazo yake. Yani kuna mtu anachukia tu labda msanii fulani akifanya kitu fulani kizuri. Mtu kama huyo unafikiri utambadilishaje?
Ngumu.
Huwezi ukamsaidia. Yeah.
Ni kuomba Mungu tu kwa kweli katika hilo. Swala gumu sana.
Tufanye maombi tufunge kabisa.
Jioni ya leo.
Hawezi maliza hiyo.
Yeah.
Hiyo huwezi maliza.
Yaani hiyo swala gumu sana.
Na timu tunajua timu zimefikisha watu pabaya sana.
Sana.
Kuna mtu mwingine sasa, yani sawa sasa hivi tunazungumza kuhusu Rayvanny hapa. Basi tu mwingine kwa sababu hampendi Rayvanny anakasirika. Unanipata vizuri. Ndio uelewe namna ambavyo ushabiki umefika katika level hiyo kubwa sana ya watu kuchukia hata kitu kizuri cha mtu kikizungumzwa. So ndio hivyo wanasema you have to go with the flow. Nenda na vile ambavyo wanataka, lakini mwisho wa siku hatukatai na tunazidi kusisitiza kwamba unity ama umoja ni kitu ambacho kitatusaidia sana kuisogeza hii industry. Tushindane ndani kweli, nani kajaza ndani, nani hajajaza ndani, mbona umezingua wimbo huu na nini hapa ndani, lakini inapokuja masuala ya mtu kutoka nje, ina maana anapigana vita akiwakilisha Tanzania dhidi ya mataifa mengine.
Na shabiki waga na mtazamo tofauti sana. Shabiki ni kwamba kwa mfano ukizungumza jambo jema la msanii fulani, yeye si ampendi msanii, anakwambia kashalipwa huyo.
Yeah, umenunuliwa.
Yaani Chris umelipwa, umsifie huyo jamaa huyo.
Umenunuliwa.
Umeona ushalipwa tayari. Kwa hiyo ni da
Si kama mfano si tushawekwa kwenye timu zote yani.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo ni kawaida sana, na by the way kadri tunavyoenda wale ambao wanaijua SNS wanajua kabisa sisi ni wa watu wote. We are so proud na hizi timu zote, kila mmoja anavyofanya hivi akikinukisha, as long as ni kitu kizuri tunaenda nacho. Kuna wakati wanafanya vibaya tutasema, hatuwezi nyamaza kwa sababu wewe hupendi kusikia, lakini tutasema kwa sababu ni habari.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu shabiki anakuwa anatamani kwamba msiseme baya kuhusiana na mtu ampendaye. Sasa sisi ni watu wa habari, we don't care about that. As long as ni habari tutairusha kama ilivyo, na inabidi uzoee tu, hamna namna.
Wasituvishe viatu vya kishabiki. Sisi sio mashabiki.
Yeah.
Yaani unajua shida ya mashabiki ni moja, wanataka ile feeling ambayo wao wanaipata na wewe uipate vile vile. Yaani kama wao wanaumia mtu fulani akisema vibaya basi na wewe uumie.
upite mule mule.
No. Sisi tuna report kwa wewe, sasa ndo kazi yako. Baya itabidi ulivumilie, zuri pia ulichukue na nini.
Juzi hapa Chris alikuwa anafanya story ya tuzo za Marekani zile. Inaitwaje zile ambazo Mac Voice yupo.
Zipi hizo?
Juzi hapa
Ni Afrima hivi, ni Afrima? No.
Itakuwa ni zile za
iko
EAA nini?
yeah.
AEUSA.
AAUSAS.
Sasa Mac Voice msanii ambaye chipukizi ametajwa pale kuwania tuzo, kwa akawa anawaorodhesha pale. Sasa shabiki mmoja akasema mbona kwa Mac Voice hapo hujaweka uzito? Yaani alitakiwa akifika pale, yaani akifika pale kwa Mac Voice
Hujapamba.
Piga kituo.
Ongea sana.
atulie kwanza, ampe dakika 5 za kumuelezea Mac Voice. Kumbe kwa nini umemtaja tu ukapita? Umeona kwa nini hujampa uzito Mac Voice? Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kwamba akifika pale atulie kwanza, alafu aanze kuelezea ule uchaguzi wa Mac Voice pale ulikuwaje, yani achimbe kama dakika 5 alafu ndo aendelee.
Yeah.
Ikawa lawama tena.
Sasa uzuri ni kwamba sisi tukizionaga hizo comments huwa tunacheka tu kwa sababu tushazoea. Yaani unajua tumefanya hii kitu kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaelewa kabisa na tunaheshimu sana kwa sababu hawa ndio watu wetu. Na shabiki kingine ambacho wanacho ni kwamba tayari anakuwa na Judgment yake ambayo ipo ni default setting.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hampendi, hata kama akitoa kitu kizuri, yeye atakachosema ni utopolo, hata kama hajasikia. Kwa sababu tayari ana ile judgment iliyopo muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunaelewa hivi na ndio wanatufanya tufurahi, tucheke na vitu kama hivyo. So shout out sana kwa Rayvanny. Tunapata break fupi, part 2 tuongee kubwa lililozuka baada ya haya Harmonize against Diamond Platnumz na mengine yaliyofuatia hapa. So we'll be back.